Muhammad umejua ni nani?
Ni Mwarabu.
Ni Mwarabu. Na ndiye Isaya anatuambia nini? Isaya 21:13. Hano gugutwara gukuonia maandiko kweli. 21:13 Isaya.
21:13.
Ndio.
21:13.
Naam.
Aya, ufunuo juu ya Arabuni.
Kumbe Biblia inasema kuna ufunuo utakuwa wapi?
Juu ya Waarabuni.
Na Muhammad tumeona ni nani?
Ni Mwarabu.
Kumbe huo ufunuo wa Arabuni ni wa nani?
Ni wenyu.
Na uko ndani ya nini?
Ya Waarabu. Ya Biblia.
Iko ndani ya Biblia. So Muhammad ametoka Warabuni sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa na baba na mama. Sio kama Yesu. Subiri kwanza.
Kwa hivyo ngoja.
Namaliza. Si ni mimi nasema. Muhammad amezaliwa na baba na mama.
Baba na mama.
Baba, mama anaitwa Amina, baba anaitwa Abdullahi. Unaona? Lakini Yesu amezaliwa na mama.
Na mama mmoja.
Mama ambaye jina lake ni
Na hakuna baba hapo.
ambaye jina lake ni Mariam.
Na ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu ana nguvu kuliko Muhammad.
Hiyo haifanyi mtu awe na nguvu.
Kwa nini huyu alisawa na
Unaona?
Tutianyitana.
Kuzaliwa bila ya baba haifanyi mtu awe na nguvu. Maana subiri kwanza.
Ako na nguvu, goja, goja.
Adam ako na baba,
Ako na baba. Adamu hana baba.
ako na mama.
Hana mama.
Kwa hivyo Adam ako na nguvu kuliko Yesu.
Hapana.
Na kwa nini wewe unasema Muhammad Yesu ako na nguvu kuliko Muhammad?
Mimi nimetofautishana hapo juu ya Muhammad hana baba.
Ndio.
Yesu hana baba.
Ndio.
Amezaliwa na Roho Mtakatifu.
Nikuoneshe mwingine baba na mama.
Muhammad naye amezaliwa na baba na mama.
Ndio.
Na mnasema babake ni Amina.
Mama yake ni Amina.
Mamake mnasema ni nani?
Ni Amina. Babake anaitwa Abdullahi. Naam. Anapokea simu hapo. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na baba na mama, na kuzaliwa na baba na mama hakukufanyi kwamba kuwa na upungufu. Haikuna upungufu wote.